Inaniuma, sielewi, sikuua, yuko hai, alafu mtu naambiwa umeua. Vitu vimekuwa vikinitesa. Kwa majina naitwa Elenia Mhoka, ni mzaliwa wa Njombe lakini mkazi wa Mbinga.
Ndio.
Mimi ni moja kati ya watu ambao tulituhumiwa kwamba tulimuua mchungaji Leonard Kambo.
Kambo.
Ilikuwa tarehe 5 ya mwezi wa 8 mwaka 2011 mbele ya kamati ya utendaji ya usharika huu wa Mbinga, tukaambiwa kwamba tumemuua mchungaji Kambo, ingawa alikuwa hapo hapo tulikaa naye. Inaniuma, sielewi, sikuua, yuko hai, alafu mtu naambiwa umeua. Vitu vimekuwa vikinitesa. Kwa katibu wa idara ya kina mama kwa kipindi cha miaka isiyopungua 9 na nilijiuzuru kipindi karibu ya hili tukio, baada ya kuona upepo tulikuwa tunaenda nao haukuwa sio.
Ni kweli kwamba wewe ulishiriki kumuua mchungaji?
Mchungaji yuko hai na hatukushiriki kwa neno, tendo wala wazo.
Watanzania wanataka kujua kwamba ilikuwaje.
Tunashindwa kuelewa hata tulipowahoji tumemuua kwa njia ipi na mtu yuko hai mpaka leo anafanya kazi. Kwa kweli majibu hayakuwa sahihi. Majibu yao walisema tu kwamba sisi tuliletewa message, Diocese ililetewa message kutoka Mbinga kwamba mchungaji Kambo ameuawa na sisi tuliotajwa, na ndipo mkuu wa jimbo alipokuja akaitisha kamati ya utendaji na sisi watuhumiwa tena alituita kwa barua rasmi.
Mkuu wa jimbo alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Nashon Kikalao. Alikuja na timu yake ndio akatuambia kwamba sisi tumemuua mchungaji. Na mchungaji tulikaa naye, lakini walikaa naye pale mbele, walisema yeye haruhusiwi kujibu kitu kwa sababu yeye ni mfu. Waliniambia wewe umeshiriki kumuua huyu mchungaji kwa sababu hutaki maendeleo ya kanisa, diocese hutaki ijengwe Songea, wala hutaki maendeleo ya hapa kanisani. Inaonekana yani wewe uko kinyume kabisa, ndio maana hata viongozi wanaochaguliwa huwataki. Mimi nilikanusha kwa sababu kama ni diocese wote tulishangilia nikiwa kama kiongozi, hata michango ilikuwa nachangishwa kwa ajili ya ujenzi nilichangia. Sikuwa na kipingamizi chochote, nilijiona kama ni mtu wa kawaida, lakini nilishangaa hata mimi na mpaka leo naendelea kushangaa. Kwa kweli nilipata mshtuko kwa sababu tulivyoitwa tuliitwa kwamba ni mshauri katika kazi za kanisa, lakini nilipofika natambulishwa kwa kamati kwamba mimi ni mmoja kati ya wauaji. Tena niliambia, wewe mwanamke huna hata aibu, mwanamke peke yako kwenye kundi. Mkuu wa jimbo aliniambia tena una umri mkubwa kunishinda hata mimi. Hayakuwa mazuri, nilijisikia vibaya na niliapa mbele yao nikawaomba kwamba kama kweli nimeshiriki kwa aina yoyote, kunena, kutenda au kwa vyovyote vile, basi Mungu na atende, ikibidi hata nife. Ndio, kwa sababu nilipokea vibaya na mpaka leo linanitesa.
Nakutesa hadi leo.
Ndio.
Ni utaratibu gani ambao ulifanyika kwamba uliitwa polisi au ulienda mahakamani au waliwachukulia jukumu gani wao?
Baada ya siku chache niliitwa kituo cha polisi na afisa mpelelezi kituo cha wilaya Mbinga. Waliniuliza kama nahusika na mauaji ya mchungaji Kambo, lakini nilikataa kama nilivyokataa kanisani, kwa sababu ukweli ni kwamba sikushiriki na naendelea kukataa hata leo. Nilikaa pale zaidi ya masaa 2.5 wakinihoji. Walipomaliza kunihoji, maandishi yale walinipa nisome na nilisaini, wakaniambia watanihitaji wakati wowote, kwa hiyo niwe tayari wakati wowote kama wataniita, na sitaweza kutakiwa kuondoka ondoka kwa sababu wakati wowote wataniita. Yaani baada ya kupita muda mrefu mchungaji yule aliendelea kuhudumu hapa kanisani. Alipofika mchungaji mwingine, nilipoona kule polisi siitwi, nikaona ni mtaarifu mchungaji mpya aliyefika. Nilimuita katibu awe kama shahidi. Naye akasema mbona inaonekana hapa kama vile umeonewa, mbona mchungaji yule yuko hai? Kwa hiyo nitalifanyia kazi.
Nani huyo alisema?
Mchungaji Muhabuka. Mchungaji Muhabuka mpaka leo hakuwahi kuniita tena mrejesho. Aliishia naye kimya tu. Niliacha kwenda kusali kanisani kwa sababu ilikuwa nikienda pale ninapomuona yule mchungaji ambaye anadaiwa ameuawa, nilikuwa sijisikia amani. Naona tu afadhali nikae nyumbani. Kama Mungu atajalia huyu mchungaji atahama, atakuja mwingine, nitasali. Lakini ninapomwona mchungaji mfu anayedaiwa mfu anaendelea kuhubiri, naona kwangu nakerwa.
Umeitwa polisi, ni taratibu zipi ambazo zilikuwa zinaendelea?
Mimi toka nilivyoitwa hapo niliambiwa nisiwe natoka, naweza kaniita wakati wowote. Mpaka leo ninavyoongea hawajawahi kuniita tena. Tukashauriana mwenzetu alipeleke mahakamani.
Unaiambia nini serikali kwa masuala kama hayo?
Serikali kupitia mwenzangu ambaye ni kiongozi wa hili janga la mauaji aliprocess taarifa hizi, hata mkuu wa kanisa wa kwanza Malasusa anajua, huyo ni upande wa kanisa kwanza. Shoo naye anajua ambaye ni wa sasa, lakini mpaka waziri wa ndani anajua.
Yaani haya mambo yalienda mbali sana. Taratibu nani, ushahidi zaidi huyu mwenzangu atakuonyesha kwa sababu yako documented. Kwa hiyo tunaiomba serikali sasa, kwa kuwa umeniuliza swali, ninachokiomba mimi ni hiki kwamba tunaomba jambo hili lifike mwisho, wedha waamue kama kweli lilitendeka, basi tupate stahiki yetu, na kama hatukutendewa basi tusafishwe, kwa sababu walitangaza mbele ya kanisa, mbele ya halaiki. Sasa kila mtu huwa anashangaa imekuwaje hivyo? Je, serikali haioni yote tunapopita kuhangaika? Tumepita kuomba msaada huku na huku na huku na huku, mpaka kwenye magazeti sisi tumeyatoa mambo haya.
Hadi kwenye magazeti?
Ndio.
Yalitoka.
Ndio, lakini bado hata hivyo hatukutendewa kitu chochote mpaka leo, wako kimya tu.
Ni waziri gani ambaye anajua masuala haya?
Alikuwa nani, waziri wa mambo ya ndani wakati.
Hawahi kufika huku?
Hapana. Wala mimi kama mimi sijawahi kupata kutana na timu yoyote ya serikali hata ikaniuliza.
Mbona tumesema kwamba anajua, umejua
Anajua kwa sababu document mwenzangu tuliratibu tukaipeleka.
Mkaipeleka.
Kwa hiyo nchi inajua kwamba tuna majanga kama haya. Ndio.